Amen. Lakini mimi si mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri anatoka kwa nani? Anatoka kwa Mungu. Tulikuwa tunasoma mambo na baptism tukiendelea, na ninajua kwamba at least kama ulikuwa unaendanisha pamoja na mafundisho, kuna jambo ambalo umeshapata hapo. Now today we are going into a new topic. Na hii new topic inaongea juu ya the Holy Spirit. The Holy Spirit and spiritual gifts. The Holy Spirit and the spiritual gifts. Wacha tufungue kitabu cha Mathayo 3:11 tuone what did they say about the Holy Spirit. Wacha tusome Matthew chapter 3 verse 11. Najua sasa tumepata mafuta, tumeweka mafuta kwa taa zetu na tutasonga mbele. Mwenye amepata anaweza soma. Soma tu hicho kipengele kimoja, that verse, just in that the third chapter verse 11.
Chapter 3, verse 11, Matthew.
Yes.
I baptize with water those who repent of their sins and turn to God. But someone is coming soon who is greater than I am, so much greater than I am not worthy even to be his slave and carry his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire.
Amen.
Amen.
Praise God. Amen. Nani alisema haya maneno? We have been talking about baptism. Nani alisema haya maneno? Alikuwa nani? Si tuseme na sauti. Mwenye alisema haya maneno in Matthew chapter 3 verse 11. Alikuwa nani?
John the Baptist.
Alikuwa Yohana Mbatizaji. Ndiye alisema ya kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini akujaye atabatiza na nini? Na moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo ni mazuri ya kwamba tuwe tukijua ya kwamba wakati John alikuja, yeye alibatiza kwa maji, lakini Jesus came and baptized with fire. Amen. Moto na fire.
Moto na maji.
Not moto, moto na maji. Amen. Niliwaambia mimi si mwalimu mzuri, lakini Roho Mtakatifu anisaidie. So unakuta ya kwamba John baptized with water, but Jesus Christ with
The Holy Spirit and fire.
the Holy Spirit and fire. Amen.
Amen.
Holy Spirit and fire. Hey. So it means the Holy Spirit is very important in our lives. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha yetu. Maana Roho Mtakatifu hawezi kaa peke yake. Roho Mtakatifu anaendelea kuwa na, yani they go together. Holy Spirit and fire. Amen.
Amen.
So hapa ni wacha nisome and then ushike kwa makini. Who is the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? After his heart-cutting sermon, Peter said the proper response would be to repent, be baptized, and receive the gift of the Holy Spirit. Tunakumbuka tulisoma hayo baadaye maneno yenye Peter alisema, sawa? Alafu, it is impossible to live the Christian life apart from the power and presence of the Holy Spirit. Inasema ni vigumu sana kuishi maisha ya Kikristo bila Roho Mtakatifu.
Maana it is the Holy Spirit that helps us. Vile nilianza nikasema ya kwamba kama mwalimu ni lazima Roho Mtakatifu anisaidie. Mimi si mwalimu mzuri, lakini the best teacher is the Holy Spirit. When I have the Holy Spirit, it will help me on how to teach. When I am a Christian, I will be a good Christian helped by the Holy Spirit. Amen. Alafu, yes, it is impossible to live the Christian life apart from the power and presence of the Holy Spirit. It supplies the power we need to be consistent with witness for Christ, witnesses for Christ. So it means ya kwamba ndio uwe shahidi mzuri wa Kristo, you must have the Holy Spirit.
Yes.
Praise God. To be a good witness. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hauwezi shuhudia mwenzako ya kwamba umeokoka. Bila Roho Mtakatifu hauwezi hata shuhudia mwenye dhambi aokolewe. So it is very important to have the Holy Spirit. Ambia mwenzako it is a must.
It
Ambia mwenzako it is a must to have the Holy Spirit
is a must to have the Holy Spirit As a Christian.
as a Christian. As a Christian.
As a Christian.
So that you can witness.
So that You can witness.
So that na sioni ukiambia mwenzako ya just. Ambia mwenzako, it's like you are ministering to somebody. Amen.
Amen.
Mwambie it is important
It is important to have the Holy Spirit as a Christian so that you can witness to one another, especially An unbeliever.
to have the Holy Spirit as a Christian so that you can witness to one another, especially an unbeliever.
Amen.
Amesikia?
Yes.
Amesikia?
Yes.
Hebu muulize umesikia?
Umesikia?
Have you heard? Mwambie remember the Holy Spirit. Mwambie mwenza, just tell yourself. By the way, it is very important to have the Holy Spirit. Because without the Holy Spirit, wewe ni mkebe tu. Without the Holy Spirit, you cannot witness to another. Without the Holy Spirit, you cannot know God better. We must have the Holy Spirit. Ambia mwenzako, you must have the Holy Spirit.
You must have the Holy Spirit.
Today, you must have the Holy Spirit.
Today, You must have the Holy Spirit.
And if you don't have,
And if you don't have, welcome him in your heart And in your life.
welcome him in your heart and in your life. Amen.
Amen.
Holy Spirit.
Holy Spirit.
You know what I'm going to then you say, Holy Spirit, be my friend, be my guide.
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 Amen.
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 Now swali lina bado linauliza, who is the Holy Spirit? See, we have talked about the Holy Spirit. We have said, and even we have confessed that it be welcomed in our lives. Roho Mtakatifu akaribishwe ndani ya maisha yetu. Sasa wanauliza, Roho Mtakatifu ni nani? Wacha tusome Yohana 14 mlango wa 16. Fungua tu hapo. Nataka tuwe sharp and tuwe haraka. Wenye walienda kuweka mafuta kwa taa wamerudi. Na wenye walikuweko sasa tumesoma. 14:16. Tusome Biblia, tusome Biblia. John chapter 14 verse 16. Ukipata unasoma haraka and then we go ahead. Because now we have known whom we are reading about. We are reading about the Holy Spirit. Mwenye amepata tafadhali.
John chapter 14.
14 verse 16.
And I will ask the Father, and he will give you another consoler to be with you forever. 16.
Amen. No, just read 16.
And I will ask the Father, and he will give you a counselor to be with you forever.
Amen.
Amen.
I will ask the Father, and he
Give you a counselor.
will give you a counselor. He will give you what?
A counselor.
Counselor ni mtu gani?
Msaidizi.
Another version.
Mshauri. Yes.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
Hey! Amen.
Mm.
A comforter, a counselor, an advocate.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Sometimes, mara mingi huwa tunasema a helper.
Yes.
Praise God.
Amen.
Amen.
Holy Spirit.
Yes.
These are the characters of the Holy Spirit.
The Holy Spirit.
And you know, kitu inayokuwa na tabia. Amen.
Amen.
Kitu inayo tabia. It is like the Holy Spirit. Anyway, nisiende mbele sana. Wacha tusome tena 17 kidogo. John 14:17.
It says, Is the Holy Spirit who leads into all truth.
Yes.
The world cannot receive him because it isn't looking for him and doesn't recognize him. But you know him because he lives with you now and later will be with you.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, soma another verse. And then we can tunaweza join together.
It's 17.
17.
17 inasema, the Spirit of truth, the world cannot accept him, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives with you and will be in you.
Amen.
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 Ni jambo gani ambapo tumeona imeendelea tu kurudia hapo? Inarudia tu, inarudia tu. Kuna one word hapo inarudia. One word there. Umesikia
The Spirit of truth.
the Spirit of truth, na inasema him, him, he, him, he.
Mm-hmm.
Na hii ni nini? Ni mwanadamu, si ndio?
Yes.
Amen.
Amen.
Him. So it means the Holy Spirit is a person.
Mm-hmm.
Praise God.
Amen.
Yes.
The Holy Spirit is a person.
A person.
Though he is not seen, but he is a person.
A person.
Maana again tumesoma ndani the characters. So unaona tabia. Tabia za nani? Ya the Holy Spirit. Counselor, comforter, advocate, helper, and so on.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
So Roho Mtakatifu, tumeulizwa hapa, who is the Holy Spirit?
Mm.
The Holy Spirit is a person.
Mm.
Amen.
Amen.
Utaniuliza, is a person why? They are talking na wana relate to him. Wakati una relate kwa mwanamke unasema she, na akiwa mwanaume ni he.
Mm. Mm.
And here it is inaashiria juu ya him. Roho Mtakatifu ni mwanadamu, is a person. Hallelujah. So the Holy Spirit, who is the Holy Spirit? If you want to know about the Holy Spirit, utaanza kuona hizo tabia. Hizo tabia. Kama unasema ya kwamba he is an advocate, utaona ikikusaidia kwa mambo ya advocacy, si ndio? Na wakati inapofundisha mambo ya comforter, kuna wakati ambapo unaweza kuwa na hali fulani, but the Holy Spirit comforts you.
Mm-hmm.
Amen.
Yes.
Amen.
Sometimes you may be worried about something, But the Holy Spirit will help you to be comforted. Utaona tu unasikia umetosheka, yani you are comforted. You say, after all, I am comforted. It is the Holy Spirit that comforts. Amen.
Amen.
Hapo kuna swali about the Holy Spirit? And is there somebody who can add? Kuna mtu ambaye anaweza ongezea tu hapo kidogo juu ya Roho Mtakatifu ni nani? Amen.
Acha niongezee. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiongea juu ya Roho Mtakatifu, Yesu akisema nitawawachia Roho Mtakatifu akuja akuwe msaidizi, ni kwa sababu Yesu mwenyewe akiwa hapa, yeye ndiye alikuwa msaidizi.
Msaidizi.
Na from the beginning, the word of God in Genesis inaongea juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu, Yesu na Baba kwa utatu. That's why we say Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. They are one thing. Ndio nasikia Roho anaitwa yani him.
Jibu.
Anaitwa a person. Roho Mtakatifu si it. It's not it is the Holy Spirit. No, he is the Holy Spirit. So Holy Spirit na Baba na Mwana are the same one and the same thing. Amen.
Amen.
So wakati Yesu alikuwa anaenda anasema nitawawachia Roho Mtakatifu forever. Amen.
Amen. Amen. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa wacha tuende kwa swali la pili. Na swali la pili inasema ya kwamba what are some ways the Holy Spirit helps the believer? What are some ways the Holy Spirit helps the believer? Ni njia gani zingine ambazo Roho Mtakatifu anasaidia muamini, muamini kama mimi, muamini kama wewe, zile njia. Wacha tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 10. Wacha tusome Mathayo mlango wa 10. Tumepata mlango wa 10. Tusome hapo 19. 19. Ruthi tusome. Kwa sababu ulikuwa unapiga kelele, nataka nione kama tunaendelea. Mathayo 10:19. Hebu soma.
But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time you will be given what to say.
Amen. When you are
Arrest.
When you are suppose umefungwa, labda hata uko kwa jela ama umefungwa na mambo magumu yenye hauwezi peke yako.
Arrested.
Kama umefungwa peke yako, inasema ya kwamba usijali, maana si tusome hapo. Naona watu hatuendi pamoja hapo, hatuendi pamoja. Hebu rudia.
But when they arrest you,
When they arrest you,
don't worry about what to say.
Usijali lile ambalo utakalolisema. Usijali lile utakalolisema,
Or how to say it.
How to say it.
Or how to say it.
At that time you will be given what to say.
At that time will be given what to Ni nani atakusaidia what to say?
To say it.
Hawajaongea kwa Roho Mtakatifu, lakini inaeleza ya kwamba utapewa kile ambacho utakachoongea, which means ya kwamba kuna msaada, na huo msaada atakuwa nani? Amen.
Verse 20.
Verse 20 tusikie.
For it is not you that speak, but the Spirit of your Father which speaketh in you.
Amen.
Amen.
Kuna wimbo inaimbanga, si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami. Si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami. Aombaye, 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 Kristo aombaye nami. Si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mo. So it is the Holy Spirit. Inafanya nini? Inatusaidia.
Kiswahili inasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Kiswahili. Amen. Ni Roho wa Baba asemaye ndani Uliza mwenzako, mkumbushe, do you have the Holy Spirit?
Mtakatifu yenu.
You have the Holy Spirit.
Muulize, uliza mwenzako because we are learning. Na tumesema Roho Mtakatifu ni mtu. Muulize, do you have the Holy Spirit?
Do you have the Holy Spirit?
Muulize vizuri. Be genuine. Yaani kuwa na muulize, do you have the Holy Spirit?
You have the Holy Spirit.
Una Roho Mtakatifu? Na amekujibu? Amesema nini? Ako naye? Kwa hivyo tunajifunza na watu ambaye wana Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anawasaidia kuelewa neno la Mungu, sawa? Kama uelewi, inua mkono na useme kweli sielewi. Na kama hauna Roho Mtakatifu ni kwamba ufanye nini? Tukuongoze upokee Roho. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi naona tunakubali tu. How do I know I have the Holy Spirit? Kama siongei kwa lugha, kama sini, how do I know I have the Holy Spirit? Mwalimu Lucas, how do I know I'm filled? Because sasa hapa mwalimu anatuongoza, kila mtu anasema tu I have the Holy Spirit. How do you know you have the Holy Spirit? Because you could just be coming to church. Are you filled? How do I know I'm filled? Hata mimi sijui kama nimejazwa. Mwalimu Lucas.
Amen. Bwana asifiwe. Nafikiri John chapter 14 verse 16 imetuambia vizuri vile Yesu anasema. Sasa turudie hapo kwa hiyo John 14:16.
John 14.
Inasema, "And I will ask the Father, he will give you another advocate to help you, and he will be with you forever." Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza, ukikubali Yesu, already uko na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa kazi yenye iko ni kumuactivate akuwe active ndani yako. Bwana asifiwe. Alafu kitu moja na Holy Spirit, ukiokoka umequalify kuwa na Roho Mtakatifu, lakini sasa kufanya kazi ndani yako ni wewe mwenyewe kuiactivate ya kwamba akujaze upya ama akujaze tena. Bwana asifiwe. Wengi wanafikiri ukiwa na Roho Mtakatifu unaongea kwa lugha ya ndimi. Kuna Wakristo hawezi ongea kwa lugha ya ndimi, lakini wamejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio verse nyingine inatuambia, verse 17. But the same to John inatuambia je? "And the Spirit of truth, the world cannot accept him because it neither sees him nor know him. But you know him, for he lives with you and he will be in you." Bwana asifiwe.
Amen.
And he lives in you and he will be with you forever. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama
Just one.
Kwa hivyo ni kuamini.
Yes.
Imani yako ndani ya Yesu, kwa sababu vile 15 inasema, if you love me, you will obey what I command.
And I will ask the Father, he will give you another counselor. Yani kama utaobey, that is when Jesus will ask the Father to give us another counselor who is the Holy Spirit. But if you don't obey, he cannot ask the Father to give you. Atakupea kufanya nini? Daudi akasema, Daudi alijua Roho Mtakatifu ako ndani yake. Sasa wakati alitenda dhambi, alisema Mungu unisamee na usiniondolee Roho Mtakatifu. Kwa sababu alijua akiondolewa Roho Mtakatifu mambo ingine inakuwa ngumu. You cannot commune with God, you cannot be in the presence of God kama hakuna Roho Mtakatifu. Daudi akasema nisamee na usiniondolee Roho wako. Kwa hivyo tuna admire, tuna desire to walk with the Holy Spirit always, but obey the commands.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Yohana hiyo 3 mstari ule wa 5, Nikodemo alikuwa na the same conscience. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amen.
Amen.
Kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen.
Amen.
Kuongezea kidogo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka niulize swali juu ya roho, kama uko naye roho haikuji tu vile, yaani kama unataka kutaka. Wakati unapouliza Mungu, unajua Mungu anahitaji umuulize ni kitu gani unataka kutoka kwake. Unawasilisha maombi yako kwake, kumuuliza Mungu, nataka roho yako. Kuna roho mara mbili, kuna ya roho ya kishetani na roho ya Mungu. Sasa ni wewe unaamua. Kama mimi sikukuwa na roho ya kuongea, lakini nilikuwa natamani. Nilisikia wengine wanaongea Roho Mtakatifu anaongea, yao wanaongea, kwani ni lugha gani hii? Nami nikasema hapana, nikahitaji kwa siku nyingi kwamba na mimi niongee hiyo lugha, kwa maana ilikuwa ni lugha nzuri sana, hata kama sikuwa naelewa. Ni asili ya Mungu ambaye sasa mwingine huwezi kujua na shetani hawezi kujua wakati unaongea hiyo lugha ya Mungu. Hiyo shetani anapoteza ulaini kutoka kwako. Sasa siku moja ilikuja mpaka uongea hiyo utubu, inapoingia mpaka utubu kwanza uiondoe ile roho ilikuwa inazaliwa ya kibinadamu, uondolewe ndani, alafu iliyobaki ile yake ya Mungu sasa ya kuongea ukweli. Sasa roho ni kutamani, na unamwambia Mungu nataka hii, haikuji hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi lile ninaweza kuongezea hapo ni kwamba wakati unaamini kumpokea huyo Roho Mtakatifu, pia tamani kuongea katika lugha. Ufanye nini? Utamani. Haiwezi kuja yenyewe. Mtumishi wa Bwana amesema haiwezi kuja mpaka mwenyewe utamani. Lakini kumpokea Roho Mtakatifu ni kuamini, ni kuamini. Lakini kuenda kiwango kingine ni kwamba ni lazima utamani kuongea katika lugha. Amen.
Amen.
Yani it is one of the gifts of the Holy Spirit. There are so many, there are 9 gifts of the Holy Spirit.
Yeah.
Sasa kuongea kwa lugha ni 1. Kwa hivyo tukiendelea katika hii tutapata nao which are the gifts of the Holy Spirit.
The Holy Spirit. Amen. Wacha tusome Yohana 16.
Nataka mwenye ako na Biblia atamani tu kufanya nini? Kufungua Biblia hiyo. Kazi yake ni kufungua na kusoma, bali itabaki tu kama kitabu. Yohana Mtakatifu 16:13 and 14. 13 and 14. Ukipata tu unasoma, ndio tusonge haraka.
But when the Spirit of truth comes, he will guide you and into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears and what he tells you, what is yet to come. He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you.
Up to 13 na 14. Mtumishi, tusomee kwa Kiswahili.
Lakini yeye atakapokuja, huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie ukweli kwenye ukweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasa habari zake. 14.
14 umesoma?
Bado yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasa habari.
Soma 14. Amen. Wamesema Roho Mtakatifu atafanya nini? Wenye wamekuwa wakifuatilia.
Kuwapasa habari.
Atawaongoza
Roho Mtakatifu atafanya nini?
Atawaongoza.
kwenye ukweli.
Si tuseme kwa furaha. Unajua Roho Mtakatifu, ndio sababu niliuliza mna Roho. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unafurahia kile ambacho unajifunza. Hata hili neno la Bwana lenye tunajifunza hili, Roho Mtakatifu anakupa furaha na kuchangamka, kufurahia because you are at the right place. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama hatuwezi kufuatilia, kuna shaka. Tunaamini tuna Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu atafanya nini? Atatuongoza. He will lead us. Roho Mtakatifu akawezi, kama una Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kwenda kufanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kwenda kuingia katika giza ama kuabudu miungu mingine. The really Holy Spirit. Ndio sababu neno limesema atafanya nini? Atatuongoza. Na mara mingi ndio sababu wakati wowote mtu wa Mungu unapofanya jambo unaambia Mungu, Roho Mtakatifu niongoze. Kama hujui unaambia Roho Mtakatifu afanye nini?
Uongoze.
Akuongoze.
Atuongoze na awatie kwenye kweli, kwenye kweli yote.
Yaani truth, the truth.
Yes.
Ukweli. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu hawezi danganya. Ukidanganya, that is the spirit of the devil. Because shetani ndiye baba wa waongo. But the Holy Spirit will lead you to the truth. The really truth, ukweli. Na ukweli unakaa katika nuru. Amen.
Amen.
Wacha tusome tu swali moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo katika hiyo verse 2, verse 13 inaendelea kusema, lakini yote atakayoyasikia, kwani atasikia kutoka wapi? Eh? Roho Mtakatifu atasikia kutoka wapi? Atasikia kutoka kwa Mungu, si ndio? Anasema na yote atakayoyasikia, yote
Hebu malizia Mama Kristi.
Okay. Lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Unasikia, atasikia kutoka kwa Baba, atanena hata habari ijayo. Ndio unasikia kuna unabii. Unabii hauwezi kuja bila Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu sasa amenena kutoka kwa Baba, ndio unabii ukatokezea. Maana unabii utasema mambo yajayo. And that is the Holy Spirit amesikiza kutoka kwa Baba akaja kutuambia.
Amen.
Amen.
Hata kuongezea hapo, Nabii Isaya ndiye atabiri kuhusu kuzaliwa kwa
Yesu.
Yes.
Ni nini ilimfunulia?
The Holy Spirit.
Nani alimfunulia?
The Holy Spirit.
Kwa hivyo hata Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuyatambua mambo yajayo. Ndio sababu tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Halo? Anatutambulia yajayo. Amen.
Amen.
Wacha tusome Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Hapo ndio tutamalizia.
Luka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, wenye wanajua lugha Roho Mtakatifu.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Acts chapter 1 verse 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Mtapokea nini?
Tutapokea nguvu.
Hey! Tutapokea nini? Tutapokea nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nguvu. Nguvu zenye ziko tofauti. Si nguvu za kawaida hizi za kupigana, lakini zile nguvu za kiungu. Roho Mtakatifu anatupea nini? Hey, mtumishi, hebu rudia hapo. Tujue ya kwamba Roho Mtakatifu atatupea nguvu tukishapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe kama hauna nguvu zile za kiungu,
Bwana Yesu asifiwe.
afadhali uombe upate hizo nguvu.
Nasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 katika jina la Yesu.
Yes.
Lakini mtapokea nguvu
Mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajilia, yani akiisha kuwa ndani yako.
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Nanyi mtakuwa nini? Mashahidi. Yes.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi
Katika Yerusalemu na katika Uyahudi
wote na Samaria,
wote, mpaka wapi? Mpaka wapi? Mkishapata nguvu mtakuwa mashahidi, sawa?
na hata mwisho wa nchi.
Mpaka mwisho wa. Na hiyo ni kazi ya nani?
Roho Mtakatifu. Na wote ambayo walikuwa na shida ya lugha hiyo hiyo tu kitabu Acts 2 verse 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Si tumeona tabia za Roho Mtakatifu? Si tumeona vile Roho Mtakatifu anafanya kazi. Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupea nguvu. Amen.
Amen.
Ni kukupea nguvu ili ukaweze kutembea katika njia za kiungu. Maana hii yote yenye tunafanya yote ni njia za kiungu. Inasema inakuongoza katika kusema ukweli. Amen.
Na Roho Mtakatifu anakusaidia kupata maono yajayo. The way tumesema ya kwamba Isaya alipokea kuzaliwa kwa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Aliona, alionyeshwa kupitia Roho Mtakatifu. Na hapa tena inasema Roho Mtakatifu itatuongoza. Ni kiongozi mzuri. Tukaona tabia zake. Kwa hivyo tutamanini Roho Mtakatifu.
Na pia verse 17, Acts 2:17. Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Hey, mnaanza kuona sasa matendo ya Roho Mtakatifu. Ukianza kuona matendo ya Roho Mtakatifu ikifanya kazi, tamani ya kwamba utembee katika njia za Roho Mtakatifu, yaani uongozwe na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asifiwe. Mi narejea tu verse 8. Verse 8, unajua katika Biblia kila neno iko na maana yake. Kwa hivyo verse 8 hatujamaliza. Anasema kisha mwaka Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Witnesses.
Yaani Roho Mtakatifu hajakuja bure, hata tua juu yetu bure, lakini ni lazima tumtangaze.
Tulianza.
Na hapa wakisema Yerusalemu, Samaria na Uyahudi, hiyo ilikuwa Yesu ndiye alikuwa Yerusalemu, Yesu ndiye alikuwa katika Uyahudi na alikuwa katika Samaria. Lakini sasa Yerusalemu yetu ni wapi? Ni hapa Rhonda, si ndio? Sisi tukue mashahidi hapa Rhonda, katika Nakuru, katika Kenya na katika nchi mzima. Tumeelewana kwamba utasema utaenda Samaria lini ama utaenda Uyahudi lini? Ni wewe unaanza. Hapa ndio Yerusalemu yetu. Tuanzie hapa. Witness in the neighborhood, witness in this Nakuru City County, witness outside Nakuru County, hiyo ni Samaria na kwa nchi. Amen.
Amen. Hey,
Yaani tuta witness nini? Waulize swali, tuta witness nini?
tutakuwa mashahidi wa nini?
Washahidi wa nini? Because nasema
Tutakuwa mashahidi wa nini? Unashuhudia nini?
wewe umeitwa katika kotini. Umeitwa kotini ukuwe mshahidi, mtu aliiba. Wewe ukuje ukuwe mshahidi, either usema aliiba, yes aliiba ama hakuiba. Lakini Yesu anasema mkuwe mashahidi wangu. Mnashuhudia nini? Mna witness nini about Jesus Christ? Ukienda huko nje una witness nini?
Matendo ya
Ebu watu wasikie.
Tutashuhudia nini?
nashuhudia matendo ya Yesu.
Eh? Tutashuhudia matendo ya Mungu. Tutashuhudia nini?
Kushuhudia Injili ya Yesu Kristo.
Tutashuhudia kuhusu Yesu Kristo. Sema tutashuhudia
Tutashuhudia
kuhusu Yesu Kristo
Kuhusu Yesu Kristo
ambaye tumempokea
ambaye
tumempokea
na akatuambia atatuachia.
na akatuambia
atatuachia Roho Mtakatifu.
Atatuachia nani? Ambaye atatusaidia, si ndio? Ambaye atatusaidia sasa kufanya nini? Kushuhudia.
Yeah, yes.
Halo?
Amen.
Si tusimame jameni, tushukuru tu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hey, Holy Spirit, we thank you. Wacha tumalize sehemu hii na tunajua kwamba tunaendelea. Amen.
Amen.
Wacha tuombe.